Leo watu wa Mungu, nataka niwaambie neno hili ambalo litakusaidia sana hapa duniani. Nataka nikwambie neno hili, baraka za Mungu hazigawiwi kama njugu, bali zinatafutwa na zinatengenezwa na inabidi uziandalie mazingira. Usifikiri kwamba kuambiwa kwamba wewe utabarikiwa, kwamba wewe utabarikiwa kweli. Inategemea, je, umeandaa mazingira gani ya kuchota kupokea baraka hizo kirahisi. Matokeo ya baraka na kuona utukufu wa baraka ni matokeo ya maandalio yako ya kabla ya kutamkiwa kitu au kuambiwa kitu. Mfano wewe ni mzinzi, mfano wewe hauangalii yatima na wajane, mfano wewe ni chukizo mbele ya Mungu, mfano wewe haujaanza kuomba rehema mbele ya Mungu, alafu unapotamkiwa kitu, inawezekana kile kitu kitapita tu. Nataka urejelee kwenye Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza, ndipo utakapoweza kujua kwamba unao uwezo wa kukesha kanisani usiku na mchana, unao uwezo wa kutoa sadaka zote duniani, unao uwezo wa kuwa kila ibada unahudhuria, unao uwezo wa kuomba, kufunga na kusali kila wakati, lakini usipotengeneza mazingira ya baraka zako mwenyewe hautopata baraka hata iweje. Maisha yako Mungu amesema, acha mabaya, tenda mema, waangalie yatima na wajane na watu walioonewa, usiukubali kuwa unawadhulumu. Lakini pia amesema hivi kwamba lazima ifikie ile hatua kwenye maisha yako, mjue yeye, mtangulize yeye, mwamini yeye kwa kutenda mambo mazuri na kuacha mambo mabaya. Watu wengi wa Mungu, kila siku ya Mungu wanaombewa, kila siku ya Mungu wanabarikiwa, kila siku ya Mungu wanatamkiwa mambo ya baraka, lakini matokeo ya maisha yao hayaendani na zile baraka wanazotamkiwa. Unaambiwa utastawi, utafanikiwa, utakuwa nyota, utakuwa mtu aliyefanikiwa hapa duniani, lakini mpaka leo haujawahi kupiga hatua. Unatamkiwa kila siku hadi umeshakuwa ni wimbo kwenye maisha yako. Lakini kwa nini wewe ubadiliki? Kwa nini wewe uendane na hizo baraka? Kwa nini utukufu wa Mungu hauonekani kwenye maisha yako? Na wakati kama tunavyojua baraka za Mungu zinatajirisha na wala hazichangamani na huzuni. Na ili upokee baraka lazima uandae mazingira. Ili upokee baraka lazima kuna vitu, kuna gharama za kulipa, kuna tabia za kuacha, kuna nidhamu za kuweka kwenye maisha, kuna vitu vya kufanya. Mfano, kuangalia yatima na wajane. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kitakupa baraka na baraka zitakuandama hata usipotamkiwa baraka. Kitu cha pili, kuwaombea watu wabaya na wanaokuudhi. Hicho ni kitu Mungu ameshatamka kwamba utapata thawabu na utakuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Hicho kitu Mungu ameshatengeneza baraka. Wewe ukifanya, utamkiwe usitamkiwe, unapata baraka. Kitu cha tatu, usihukumu ili usije ukahukumiwa. Hicho kitu Mungu ameshasema ni baraka. Kwa hiyo usipohukumu hautohukumiwa. Kwa hiyo utachota baraka na baraka zitakuandama. Lakini kitu kingine ambacho amekwambia ni kuacha mabaya, kwa sababu amesema ukishaacha mabaya, hata kama ulikuwa na dhambi kama nyekundu kama bendera, zitasafishwa. Ulikuwa na dhambi nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo kumbe mazingira ya sisi wanadamu huwa tunataka urahisi na tunataka shortcut kwenye kazi za Mungu. Tunahisi kwamba maisha yetu ya hapa duniani, hata tufanye mabaya vipi, hata tutende mabaya vipi, basi kwa sababu tumeombewa au kwa sababu tumetumia vifaa vya kiroho au kwa sababu tu tumeamua kusali kila siku kwamba hiyo itatusaidia. Hapana, rudi ndani ya moyo wako, kwa sababu ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje kwamba linda sana moyo wako kuliko yoyote yale ulindayo. Usilinde pesa, usilinde kutoa sadaka, usilinde kufanyaje, ila linda sana moyo wako kuliko yoyote ulindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima, maana ndiko zinakoanzisha chemichemi za uzima. Sasa ili uwe mzima lazima ulinde moyo, na kulinda moyo ni kutohukumu, kutobeba watu, kutengeneza na Mungu. Kwa sababu bila kutengeneza mazingira ya baraka, yani hata nikunenee vipi, hata mtumishi yeyote akunenee vipi, hata utamkiwe vipi, hata ujisemee vipi, bila mazingira safi ya kuchota baraka za kimungu, wewe kila siku utakuwa ni wa kushambuliwa magonjwa, kila siku wa kusumbuka, kila siku wa kufa maskini, kila siku wa kuonewa na adui, maisha yako yote.
Leo nakuombea kwa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, akupe hekima uweze kuyaacha mabaya, utende mema na ufungue milango ya baraka kwa ajili yako na uzao wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.